Katika viumbe vyote hakuna kiumbe aliyekuwa bora kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na hakuna kiumbe aliyopewa daraja ya juu kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anapokea al-Imam al-Baihaqi kutoka kwa Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha, anasema qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliniambia, qala li Jibril alayhi salam, kwa Jibril amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qallabtu mashariqa al-ardi wa magharibaha falam ara rajulan afdala min Muhammad. Sema nimegeuka mashariki ya ardhi na magharibi yake, sijaona kiumbe bora kuliko Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikiwa ni utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, aliompa utukufu kama huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aje yeye na waje mabilioni mfano wake, wapokonya Mtume sallallahu alayhi wasallam utukufu hawawezi kumpokonya. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahi, wataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa midomo yao. Wallahu mutimmu nuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitimiza nuru yake. Lau watakusanyika watu wa ulimwengu mzima fi sa'idin wahid, katika kawanja moja kubwa sana, watu wote wakusanyike pale, waamue wote watainua vichwa vyao kuvielekeza mbinguni, walipulizie jua ili walizime. Wanaweza kulizima? Watu wote wa ulimwenguni waseme watalipulizia jua kwa pamoja, walizime ama waizime nuru yake, wanaweza kufanya hilo? La, wallah, hawezi kufanya. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam namna watakavyofanya, wanazidi kumuinua daraja. Kila wanavyomtweza, kila wanavyomkosea heshima, ndo anazidi kupanda daraja Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Mmoja alipiga mfano akasema ni kama mpira. Ule mpira ukiupiga kidogo unainuka kiasi, lakini kila ukitumia nguvu zaidi kuupiga na chini, ndo unazidi kwenda juu, ndo unazidi kumuinua salawatu rabbi wasalamuhu alaihi. Hawakuwa mfano wao kama yule nzi mdogo dhaifu anatua katika mti wa mtende. Alipotaka kuruka anamwambia tamassaki ayatuha nakhla fa inni anki, hebu jizuie ewe mtende, mimi nataka kuruka sasa. Nzi ametua katika mtende, alipotaka kuruka anamwambia mtende, jizuie, kita mizizi yako kwa uzuri katika ardhi, mimi nataka kuruka. Allah, yani wewe nzi utautetemesha mtende? Amwambia sikukuhisi ulipotua, nitakuhisi ukiruka. Ikiwa kuna mshindo kutua, sio katika,
Ikiwa kuna mshindo basi ni katika kutua, sio katika kuruka. Ulipotua sikukuhisi, nitakuhisi ukiruka.
nitakuhisi ukiruka.
Ndio mfano wa
Mfano wa hao mabwana ambao kwamba wanajaribu kumtweza Bwana Mtume Muhammad, wanajaribu kumkosea heshima Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama.